Twende tukamwombe Mungu, nikabidhi muda huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, naomba ukanitumie sasa na chombo chako katika jina la Yesu aliye hai. Fungua masikio watu wako ya rohoni na mwilini, waweze kusikia vyema neno lako na kuelewa maandiko, ukawatoe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine walipo na hatima zao na baraka zao, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika semina hii tutaendelea na somo linalosema jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi ya kushinda vita na kushughulikia vita vya kiroho. Jinsi ya kushinda au jinsi ya kuvishughulikia vita vyako vya kiroho. Amina. Katika ulimwengu wa roho ndiko kuna kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Majumba yapo ulimwengu wa roho. Maisha yako yapo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unachokihitaji kipo ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ndio unaoongoza maisha yako kukufanya wewe uwe leo ulivyo. Ni ulimwengu wako wa roho. Wewe halisi upo kule ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha yako halisi unayaishi ukiwa kule katika ulimwengu wa roho. Sawa, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa ulimwengu wa roho, mimi nimetumika miaka 16. Nimemtumikia shetani miaka 16, ambayo hiyo miaka 6 nilitumika kwenye uchawi huu wa mafundo, uchawi wa ardhi, uchawi wa hapa duniani. Na miaka 3 nimetumika kwenye Freemason. Miaka 7 nikatumika kwa kitengo cha wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika miaka hiyo yote adui yetu mkuu alikuwa ni Yesu. Na wakati nipo katika ufalme wa giza, ule ufalme hautambui sijui cha Allah, sijui nani, inatambua Yesu ndio hatari. Tulikuwa tunamuita kafiru. Yaani huyu ni kafiri na watu wake ni makafiri, haitakiwi hata kuwa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Naomba nisomee hapo uliyepata. Mstari wa 18.
Wakorinto wa pili
sura ya 4 mstari wa 18.
Mstari wa 18 nao unasema,
Ndio.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ndio. Ndio. Visivyoonekana ni vya milele. Amina.
Amen.
Amen.
Vinavyoonekana ni vya muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndiyo sehemu ambapo unaamua wewe uishi miaka mingapi. Amina.
Amen.
Wakati nipo katika uchawi, nguvu za giza, kitengo nilichofikia kule cha wakuu wa giza ndiko kitengo kilikuwa na uwezo wa kuangalia wewe uishi miaka mingapi. Yaani Mungu amekuwekea miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia nyota yako, hatima yako wewe. Sikiliza niwape siri moja. Moja ya kisa ambacho kilifanya Lucifer ipigane vita kule mbinguni ni kitabu kimoja kinaitwa The Book of Destiny. Kitabu cha hatima.
Nani aongoze, nani aamue hatima ya wengine. Huyo Lucifer unayemsoma kwenye Biblia alipewa ufalme unaitwa Aden. Ule ufalme alipewa pale mbinguni, yani tuseme kwamba Mungu alimtengea, yani useme ni sawa sana nani, yani anamiliki mfano hii dunia sasa, yeye amiliki bara mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wale anawaongoza, na alikuwa ni makamu, yani kutoka Mungu anafuata. Alipendwa sana, alikuwa ikulu pale, anajua siri zote za ikulu, siri zote nyingi nyingi za pale, wakiwepo na wale wazee ambao ni washauri, yani kama hivi serikali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wazee wale wenye uhai wanne, wale ni maserafi wako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale wazee 24, hilo ni baraza lenye maamuzi kule mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lakini Lucifer alikuwa anazijua hizo siri zote, na alikuwa yuko kule ikulu kabisa, na mambo mengi alikuwa akiyafanya kwa namna ya tofauti, mpaka Mungu akampenda. Moyo wake Mungu alimsifia sana. Lakini pale alipofika sehemu ya kuhitaji yeye ashike ile hatamu, kwamba yeye naye awe Mungu, aweze kumpindua Jehova, hapo ndio vita ilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao watu walikuwa wanaitwa wa Enki, na kuna wengine walikuwa wanaitwa Enlil. Hiyo vita ilitokea hapo, wafuasi wa Lucifer na wafuasi wa Yehova, yani Enlil. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika ulimwengu wa roho mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikapigana vita. Sasa hiyo nitakupa, kwa sababu Lucifer mara ya kwanza mimi nilipomuona sana sana ni pale ambako niliapishwa kuingia Freemason. Alishuka kutoka mbingu kule nani kule anga la pili, mbingu ya pili, akaja akakaa mkao wa kapa, akaanza kunipa historia mbinguni kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtajua mambo mengi. Amina.
Amen.
Kwa sababu hapo wazee kanisa wanakaa wapi? Ni huku au huku? Au wachungaji wasaidizi?
Ni wachungaji wasaidizi baba.
Wachungaji wasaidizi ndio tulikuwa hivi mbele, ila kule tulikuwa tunawekwa kwenye viti hivi kama alivyokaa Lucifer.
Huyu.
Yuko huku kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwepa pale juu, yeye anakaa naye palipoinuka, muda wote anatoka damu na ana maumbo mengi, huwa hakaliriki wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakaa hivi nashangaa, ni simba, amekuja kwa mfano wa simba, anatoa radi za zile radi mdomoni akiongea hivi, ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nitaenda nitawaambia siri zilizoko huko. Haleluya.
Amina.
Hasa hasa aliyetusumbua sana ni Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watumishi humu duniani humu.
Amina.
Mimi nilishangaa leo nawaona wapo, wakati tuliwashindwa. Yaani tulikuwa tunasema inawezekanaje sisi magwiji wa anga za juu zaidi, wakuu wa giza, yani giza hili tunamiliki, tunaweza kusogeza saa. Wewe ukaona saa 12 kumbe ni saa 1, au ukaona saa 1 kumbe ni saa 12. Kama mnabisha, kuna siku huwa mnashangaa, unakuta saa inasoma ni saa 1, lakini hali iliyopo ni saa sana saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Au saa 12. Tulikuwa sisi tunafanya hayo masaa, tunayasogeza mbele na kuyarudisha nyuma, kama kuna mambo tumeyakusudia kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaingia kuomba, kama maombi yako tumeshayapima yana athari kubwa kwetu, lazima ule muda wa maombi aidha tuufupishe au tuuzidishe, ukate tamaa. Yaani mpaka useme maombi haya mbona muda hauendi? Ukate tamaa, unasema asante Yesu nakushukuru, unaenda unafungulia muda wakati sio wako, sio muda wa kufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya wakuu wa giza. Kuna watu walifunga mifungo wakaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapanga kabisa wiki hii nifunge siku 3 kavu au siku 2 au siku 7 ninywe maji tu. Lakini mbona ufungi? Hivyo vitu umevifanya. Wale wanajua kabla. Sasa tutaenda kuwadhibiti kwa jina la Yesu. Tutapiga, sema wapigwe. Sema wapigwe. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi yakipiga. Amina, amina. Hiyo ilikuwa inatutikisa hiyo. Wewe niambie siri moja. Moja agenda. Sione mambo yanayotokea. Kuna ajenda kubwa sana ulimwengu wa roho kupita hata hayo yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwepo ajenda kubwa sana juu ya watumishi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa huyu mzee huyu, si mnamjua? Tawapa siri fulani, alafu muombe nini? Amina. Vita iliyopo ni ya ulimwengu wa roho, na hiyo ni vita, sio vita ya wachawi wa dunia, ni kutoka kwa Lucifer moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uchawi una renki, kutoka renki ya chini mpaka kwenda renki ya juu. Kwa hiyo kuna vita nafikia sehemu sasa ni Mungu kwa Mungu. Amina. Kuna ile mtu unakuta ndani yake Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anasema mimi, anajidhihirisha. Haleluya. Jua hiyo ni vita ya Mungu kwa hiyo vita sio mchezo. Takiwa tuombe sana watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini moja ya kwa nini tufunue habari za kuzimu? Kwa nini tuipige kuzimu? Tuipige falme za shetani za anga na pande zote? Kusudi tuzitambue fikra zake. Amina. Mafumbo yake. Nilishiriki kutengeneza mbinu 66 za kupigana mlokole mmoja mmoja. Na wewe leo hii kuna watu hawajui maisha yao yanaharibiwa na nini, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tabia ziko kwenye nyota yako wewe ambazo wewe leo ukiniambia jina lako ninajua wewe umezaliwa tarehe ngapi, na tabia inayokusumbua wewe mpaka wanakufunga wewe usipone au wanakufunga wewe usifanikiwe ni ipi? Ukiiacha unatoboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha tu, kuna watu hawafanikiwi kwa sababu ya hivyo. Sumu za kwenye nyota. Nyota ni mustakabali wa maisha, ni ndio kitabu kilichopiganiwa kule mbinguni, the book of destiny, kitabu cha hatima ambacho wewe kitabu hiko tulikuwa tunakichukua tunakuangalia wewe ni nani, maisha yako yote, Mungu amekupangia miaka mingapi. Freemason yote inaingizwa Freemason, hivi vitengo vya juu lazima iangaliwe na muda wake wa kuishi, Mungu alimpangia miaka mingapi. Sasa wanaangalia kupitia nini? Nyota. Kama ni miaka 90 inagawanywa mara mbili, miaka 45 atakayotumika. Lakini miaka 45 ikiingia kwenye Freemason zile zingine, hiyo kwenye 45 tena anakadiriwa. Kwenye 45 anaweza kukadiriwa utajiri wake aishi miaka 10. Kwa hiyo ukipiga hesabu kama aliishi miaka mingapi, mfano Mungu alimkadiria miaka 90. Mungu alimpangia aishi miaka 90. Ameishi miaka 30, inabaki mingapi? 60. Si ndio? Hiyo 60 inagawanywa mara mbili.
Manake 30. Ile 30 mingine inawekwa pembeni kwa ajili ya huyo mchawi akifa, huyo Freemason akamtumikia shetani miaka 30. Yaani huwa anavuna miaka yake 30 ya mwisho. Hakuna Freemason yoyote au mchawi yoyote ambaye akifa anaenda moja kwa moja hadi Tartarus au anaenda motoni moja, lazima akamtumikia shetani miaka ile ambayo imegawanywa kwa mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika masuala ya uchawi, kushinda vita vya kiroho na jinsi gani ushinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nipo kwenye shughuli za kichawi, niliingiza uchawi na babu. Yule babu ni vitu vingi sana, nadhani waliofuatilia shuhuda mtandaoni wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe andika tu aliyekuwa mkuu wa giza, kitengo cha kuwa giza. Niliunganisha watu kwenye manabii wengi kwenye kitengo cha Freemason. Niliunganisha mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliunganisha, nilitumia namba 666 kwa ajili ya kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitengo vyote hivi navijua na utendaji wake kazi. Na sasa tuko kipindi gani? Manake vipindi vile huwa tulikuwa tunajua kwamba Yesu ni muda gani, na katika kitengo cha kuwa giza tulikuwa tunajua kwamba muda huu kuna jambo gani Mungu amelipanga huko duniani likafanyike. Manake pale mnachungulia mbingu. Wewe usifikiri shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule pepo Paimon, yule alienda mpaka pale kwa Mungu akasema nitume mimi, nikaingia kwa Ahabu nikamdanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ni jeshi, anaitwa jeshi. Akaenda. Sasa aliingia pale, huwa wanaona kule kuwa giza, mbingu inaonekana kwa kule mbali na ule mlango wake unaonekana yale mageti. Sasa Mungu akiamua kuzunguka pale huwa ni vigumu kwenda. Lakini ikifika sehemu Mungu akiwa na jambo lake akiruhusu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Lucifer alikuwa akisema kuna hili na hili linaenda kutokea, au kuna taharuki imetokea duniani, wala hatujui inatokea. Unajua Roho Mtakatifu yuko kazini, hamjui mpaka leo, hamtaki kumtambua. Sio kama hamjui, hataki kumtambua kwa sababu yeye alipoasi, wakati anatupa kule hakumuona. Wakati yupo kule yeye alikuwa wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakumuona Yesu wala Roho Mtakatifu. Ndio maana anawapinga sana kwamba hao yeye hawatambui, ila Mwenyezi Mungu ndiye anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa uchawi umeharibu maisha ya wengi, na uchawi ndio umedhulumu hatima za wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchawi ndio unakufikisha leo ulivyo vile. Kuna maisha unaishi sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu unaviishi ambavyo wewe umepangiwa tu. Manake katika hivyo vitengo vya kumwabudu shetani tulikuwa kwenye kitengo, hata hivyo vitengo, manake pale ulipozaliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitengo ambavyo pale unapozaliwa tu habari zako zinachukuliwa, zinapelekwa Olufani Kamulia. Pale kwenye ile madhabahu zinachakatwa siku 7. Baada ya hapo zinakuwa zinafika sasa kwetu kule kwa kitengo cha kuwa giza, Night Dark Temple. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ulikuwa pale Himalaya, milima Himalaya, na Temple of Lucifer ilikuwa hapo juu katika anga la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Agares Spell
Mlima Himalaya kule Asia.
Asia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndio pale kuna madhabahu kubwa ya kuagiza ya kidunia Asia pale milima Himalaya. Ndio kwa sehemu yetu ya misele, sehemu yetu ya kujadili nani wangapi wamezaliwa duniani pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna rada kubwa pale ya kuangalia nusu ya dunia na kuimaliza nusu ya dunia. Yaani tukimulika ile rada inaangalia nusu ya dunia nzima.
Na tukimulika tena mara ya pili tumemaliza. Inaonekana mpaka chini ya ardhi, hata aliyejificha kwenye andaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii dunia, yani tungekuwa na uwezo kwamba Mungu ameruhusu, kwamba ameruhusu tu iko kitengo kiangamize dunia, isingechukua dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu uwezo uliopo ulimwengu wa roho ni mkubwa kuliko wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yanayoendelea huku si unaona, yani wewe unaona vitu kwenye kioo kidogo tu, yani kule kidogo, lakini huku ndo dunia. Unakaona ka kitu kadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu unaona kama kasisimizi, yani unakashika hivi unakatikisa. Na unakuwa kwenye umbo lisilo la kawaida la ushetani na kuanza kufanya vitu vya kipepo ambavyo kama binadamu angefunuliwa macho angemshukuru sana Yesu na wengi wangeokoka.
Mm. Mm.
Watu wangekimbilia sana kwa Yesu, manake sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio hali ya kawaida. Kwa hiyo nilianza huko kwenye uchawi wa mafundo. Uchawi wa fundo nilipewa mtihani. Mtihani wa kwanza nilipoingia kwenye uchawi, walinipa kumvuruga kijana mmoja hivi, alikuwa anasoma. Yule wakati anasoma palikuwa na jirani yake ambaye yule jirani ana kisasi naye, ila yule jirani pia ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kule kwenye kiringa alikuwa anamshindwa yule mtoto kwa sababu mama yake yule mtoto ana njia mbili, lakini hawajui masaa gani wa mzuri. Yani yule mama yule alikuwa akishiriki kwenye ibada za Mungu, wanakuta moto umezunguka.
Umezunguka. Mm.
Akienda kwa ganga wanakuta tunamweza.
Mm.
Kwa yule mtoto alikuwa kipindi fulani wakimzuru elimu yake anaporomoka anaporomoka, lakini ghafla anapanda anashika namba moja tena.
Mama kienda kwa ganga tu, mama mtoto anashuka.
Anashuka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama upo unaenda kwa ganga ukatae. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema nakataa roho ya kiganga kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakataa roho ya kiganga kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Sasa yule pale alikuwa na njia mbili. Sasa njia mbili, shetani huwa anajua kwamba ni nani yupo kwenye mji au eneo ambaye ana njia mbili na hayupo kwetu rasmi. Unapojizatiti kwa Yesu, jizatiti kweli kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Unapoamua kusimama vizuri kwa Yesu, simama, achana na waganga.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu nilikuwa nafanya hizo kazi mimi kwenye uganga pia kuna sehemu nilikuwa nafanya, yani naingia kwenye mji najigeuza kuwa mzee, naandika bango, mganga hatari kutoka Sumbawanga.
Eh.
Sasa Sumbawanga pale sichokijua, uchawi wa pale wa kawaida sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila kuna miji ambayo ni hatari, Shinyanga, Kigoma.
Goma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna huku na nini, Bwana Yesu apewe sifa, Manyara kule.
Eh?
Pale kulikuwa na wakuu wa giza wanne Manyara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Morogoro pale tulikuwa wakuu wa giza 7. Bwana Yesu asifiwe.
Morogoro hiyo.
Morogoro hiyo ni balaa, moja ya mikoa ya kichawi Tanzania hii Morogoro.
Hapo hapo Morogoro. Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imo hiyo eh. Amen.
Pale kuna mpaka natoka kulikuwa na wakuu wa giza 7. Hii Afrika tulikuwa wakuu wa giza 24 tu. Afrika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tuliokuwa kwenye baraza la Child of Morning, yani watoto wa asubuhi, tunaibadilisha siku yako kupitia jua la asubuhi, mwanga wa asubuhi, tulikuwa huko 24.
Mm.
Na kuna Brothers of Light, wale makaka zetu wale Freemason Hermetic Brotherhood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale walikuwa yani wako chini yetu, ila tunaita kaka zetu kwa sababu wanatusaidia kutujulisha baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji. Kafara hizi tunawatuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa shetani ukisikia kaka ujue ni mdogo. Ukisikia dogo ujue ndo mkubwa.
Ah.
Chadi ndo tulikuwa wakubwa kuliko brother.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa tunawatuma Brothers of Light Watusaidie kutuletea, yani wao tunawatuma huku duniani, maanake vitu vingine hatuna shida.
Amen.
Akauwe fulani, akauwe fulani, akauwe fulani, alete sadaka mimi ninayoitaka. Yani sisi mabosi wao. Alafu sisi tunapeleka kwa bosi Lucifer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale tulikuwa tunawatuma. Sasa Child of Money hilo ni baraza kubwa ambalo ndio tulikuwa kule kama naposema mbinguni wazee 24.
Mm.
Sasa tulikuwa 24 hivyo hivyo. Vikundi vinagawanywa vikundi vikundi. Napangilia nyota 12, aina 12 ya nyota, maisha gani watu hao wakaishi pale anapozaliwa tu. Na ndio maana Yesu alisema kuna sehemu alipita sehemu akaulani mti kabla wakati wake kuzaa.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hile ndio kinachotokea kwenye Child of Morning. Yaani wanaharibu hatima ya mtu kabla mtu hajaanzisha kile kitu. Kama ni kazi, biashara, nini inaharibiwa kabla. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwenye uganga na uchawi nimetumika hapo, hii ya mafundo ya kafara duniani hapa. Nilipewa kushambulia yule mtu, yule mtoto yule kijana, maanake yule alikuwa anasoma na tulikuwa tunasoma pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunasoma nilipewa miwani ambayo nikivaa hivi nikiangalia hivi anasahau. Mwalimu akifundisha kule akigeuka hivi, mmeelewa? Unakuta na yeye hajaelewa.
Hiyo miwani kwa inaonekana hivi.
Anarudi tena. Hiyo miwani, ile miwani ilikuwa inaonekana muda mwingine. Akiuliza vipi unavaa miwani na tatizo la macho, akipima macho lakini sio macho.
Eh.
Sina tatizo, ila ina ajenda maalum.
Ah.
Sio ni watu wanaingia kanisani na miwani mikubwa.
Mm.
Nakuja linamulika madhabahu hapa, yapigwe kwa jina la Yesu.
Eh. Eh.
Sema apigwe.
Eh. Hawa
Lakini kama mtu hana tatizo, na hana tatizo, yani amjui kabisa hana tatizo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama ana tatizo, sikilizeni, amina.
Amen.
Miwani usivae kama huna shida.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama huna shida usivae. Una shida macho navaa, acha. Amina.
Amen.
Lakini kama una changamoto vaa.
Amina.
Maana mwili pia tunaishi kwenye mwili huu una changamoto za dunia. Mengine hata sio shetani, ni mwili. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile miwani ya uwakala ile kwanza yenyewe ina uwepo wa kipepo na haiuzi kwa kawaida kawaida hivi. Zile ni bidhaa maalum za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo hapa Tanzania hapa ni sehemu chache sana zinazopatikana. Na ile mchawi kama imewekwa sokoni akipita pale anaijua hii miwani yetu hii. Ila na wengine wanaunganishwa bila kujua, kwa sababu unanunua nunua tu kila kitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukanunua hiyo ukavutiwa na inunua na kuja unaroga kazi ya Mungu. Kwenye kwaya hapo umevaa unaharibu tu uwepo.
Eh.
Unasema Bwana ni Bwana.
Umevaa mnara wao.
Umevaa mnara wa wachawi.
Eh.
Kuna minara minne: mnara wa uchawi, mnara wa majini, mnara wa 666 na mnara wa Lucifer.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ipige mnara minne: mnara wa uchawi, mnara wa majini.
Rudia hiyo andiko hiyo. Minara mingapi hiyo? Mm. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. 666 na mnara wa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ninajitegemea, hiyo nayo ipige kwa jina la Yesu. Kama imewekwa juu ya kanisa hapa, ipigwe kwa jina la Yesu. Kama imewekwa nyumbani kwako pale, ipigwe. Hii yote inafanya kazi ya kushambulia pia maisha ya mtu. Kwa hiyo unashangaa magonjwa bandika bandua, ninapona hili na kuja hili, napona hili na kuja hili, napona hili na kuja hili.
Mnara huo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ya majini unakuta sharifu liko hapo. Kimsi. Bwana Yesu asifiwe. Ashulani. Haleluya.
Amen.
Wako kina Epusa. Haleluya. Wako kina Beja. Jini Beja, jini la kihuni. Wako kina Nodisam ambao walikuwa majambazi tunaenda kuiba nao benki.
Nao ni majini hapo.
Majini hao.
Nilikuwa na wakati niko kwenye Freemason Committee, tuliwahi kuvamia benki moja pale Kenya, KBC.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mtu tulikuwa ni mchungaji mmoja hivi. Yule mchungaji alikuwa na hela kwenye akaunti. Tukaona kabisa hela ya muujiza wa Mungu, ila alifanya mistake moja kutokana na nyota yake.
Mm.
Na sisi tulikuwa tunamtafuta ile fedha asifanyie chochote. Kaenda na Nodisam. Ile Nodisam jambazi. Tukavamia benki tukaiba zile hela. Msiseme kwamba benki haziibiwi, zinaibiwa sana pesa.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ila zinavyoibiwa zinaibiwa kimazingara ombwe. Amina.
Amen.
Yaani wewe utaona inasoma pesa, lakini matumizi yake hayakunufaishi wewe, ujue pesa imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue imeibiwa. Na benki tulivamia sana, benki za Tanzania, benki za Kenya, Afrika Mashariki hii. Wakati niko Freemason mpaka nje ya nchi. Ila mkilenga rada kwamba mtu fulani tuna kazi naye, huyo ndo mnafanya uharibifu. Kwa yule tulienda tukaiba. Baadaye akawa anachukua tu pesa ovyo, mara ghafla achukue tu ndege huyo azurule, mara achukue nini, yani hela zilisha, hajajenga hata, hajanunua hata kitu cha kanisa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtumishi na alikuwa amepangilia kwamba afanye kazi ya Mungu. Mwisho wa siku akawa mlevi wa kutupwa, akaacha wokovu, akawa mpagani. Mpaka leo sijui alikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kazi ya ushetani niliua wachungaji 21.
No. Wakilokole.
Wachungaji unaosikia 21.
Wakilokole.
Wakilokole hao hao.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
21.
Mchungaji Angelina tuwe makini.
Nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natakiwa kuwa makini kwenye maisha haya.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu shetani aangalii wewe unaabudu. Amina.
Amen.
Amina.
Anachoangalia wewe ni nani?
Mm.
Amina.
Amen.
Ulimwengu wa roho una hatari gani?
Ndio.
Mm.
Kuna watu wanaomba lakini maombi yao hata shetani hayamtikisi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuta kuna vitu tayari vimesha kufunga nguvu yako ya imani, na tayari ameshakuwekea beli ya kwamba wewe kutokana na tabia hii, kutokana na hiki, tayari huwezi toboa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tunavifanya. Leo hii ngoja niwape siri watu wa Mungu.
Mm. Tupe tu.
Hata pesa zako unazoweka benki, usiamini ulinzi wa kule, amini ulinzi wa Yesu.
Mm.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkabidhishe Yesu, tolea zaka. Amina.
Amen.
Maana wachawi wana ibada 5 mpaka 6 kwa siku. Wachawi. Kwa mchawi unafikiri analala. Akilala, ndio maana wale akilala unakuta unamtikisa hivi anakoroma tu.
Mm.
Mm.
Anachoka. Na muda huo Eza yupo kwenye kazi zake.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili ya kugundua mchawi huwa akilala anakoroma sana.
Huyo
Sana. Sio ile kawaida, sana.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata ukimchukua ukamweka kwenye maji haamki. Mpaka atimize kazi yake kule. Ndio shangaa, Anashtuka.
Eh? Ah.
Kama unaye hivyo, hiyo anaruka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huwa anapenda kuwa karibu sana na wagonjwa.
Mm.
Gonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Yeye ndo anampa tuuji, yaani unakuta kama ni jirani wa mbali.
Mm.
Yaani yeye ndio sana kipaumbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kanisani humu
Mm.
huwa wanapenda sana kuomba wakiwa wameng'ang'ania ukuta hivi. Hivi.
Eh.
Ananena ra ba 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 huku anaangalia ukuta.
Unajua yuko rohoni.
Huko nafikiri ananena, kumbe anaita nguvu ya Lucifer apigane na kanisa.
No. Eh.
Kwamba wewe shetani, wewe ndio Mungu wa
Sema sema baba.
Mm.
madhabahu hii.
Mm.
Anapingana na Mungu wa madhabahu ile kwamba shetani ndio amiliki. Anasema hakuna kitu.
Ndio.
Mnaomba kwa jina la Yesu, Vunja, anasema hakuna kuvunja. Napiga, hakuna kupiga. Piga naye anapiga. Anaenda anakunywa mavi, anapaka, anapakaza kanisa.
Eh. Eh?
Huwa anapaka. Mkiona siku ibada ni nzito,
Mm.
naomba viombeki.
Watu mnapiga usingizi.
Nashangaa miayo, singizi mwingi siku hiyo, ujue kuna kinyesi kimepakwa.
Eh. Eh. Kinyesi kimepakwa.
Huwa wanapaka kwenye kona za kanisa, wanapaka usiku saa 9 Jumamosi kabla ya ibada Jumapili, na kabla siku moja kabla, maana yake kama leo jana Jumanne, huwa wanafanya hivyo, wanatangulia kabla. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafanya hivyo vitu kwa ajili ya kuharibu uwepo wa nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msafi. Yaani sio mwilini, rohoni tu, hadi mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni msafi. Wapendwa, usione kwamba uchafu ni fashion. Kuna watu leo wanasema nimeokoka na Bwana tu, anaangalia moyoni tu, nje
Mm.
usafi mpaka nje ni wa muhimu.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Mpendeze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila usijirembe pita kiasi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wako ambao unakuta mpaka kitokee utafikiri jini makata, jini anzula, jini zohari au majini ya urembo, kabula.
Eh. Mm. Mm.
Ikitokea linanata hivi, kabula, kabula.
Kaptula. Kabula eh.
Kuna jini kabula, kuna gadugadu, hayo yamejiremba, ndo yale nywele naweka kucha hizo, haya ni majini.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye uchawi nilifanikiwa kuharibu elimu ya huyo kijana, lakini kuna mambo mengine nilikuwa nayafanya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwape leo siri.
Tupe siri.
Amina baba.
Amina.
Amen.
Tupe.
Wachawi wanavyofanya kuloga maisha ya mtu.
Tupe, tupe.
Amina.
Kuna aina 410 za uchawi, na kila mwaka huwa zinaboreshwa.
Yes, hapo. Mm.
Aliyeloga leo wanaboresha kwamba kwa nini mbinu hii ilifeli mwaka huu, wanaongeza tena nyingine, jinsi gani ya kuuboresha ule uchawi.
Mm. Nyingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa uchawi una makundi manne. Makundi mangapi?
Manne.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uchawi ambao unaitwa uchawi mweusi. Ndio huu sana sana, huu upo Afrika. Yaani huu uchawi unaruhusu kwamba wewe unapopika samaki kila siku, mchawi ana sababu kubwa sana ya kukuloga. Atapita kwako pale siku ya kwanza anuse harufu, leo amepika nini? Yaani, au bahati mbaya alikuwa anakatiza katiza kwenye mitaa, akakuta mtaa wako umepika samaki. Ya, anapiga jicho, huyu mtu ni mtu wetu au la?
Mm.
Anakuta sio mtu wao, kuna upako wa Yesu. Anasema leo wamepika samaki, ananusa hii harufu, anajua kesho lazima apite tena athibitishe hii nyumba vipi.
Mm. Mm. Mm.
Anakuta tena amepika samaki wazuri au nyama nzuri, anasema siamini amini.
Mm. Mm. Mm.
Anapita tena siku ya tatu, anapita siku ya nne, uchawi mweusi.
Mm. Mchawi mweusi. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa akipita hizo siku akijithibitishia kwamba hii nyumba hii ina furaha kila siku samaki, kwa nini wao?
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nyumba hii harufu kila siku nzuri naisikia hapa? Au mnacheka mahaba, mnatembea, mmependana wenyewe, mnashikana mikono, ni sababu tosha.
Hawaji tembele. Mm. Mm. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mchawi akienda kule kwenye madhabahu analia na kulia, Machozi mpaka chini.
Mm. Natoka machozi. Kwa sababu nakula nyama. Kwa sababu nakula nyama.
Nyama, kwa nini fulani samaki kila nimepita pale nimejithibitishia siku 7.
Eh. Anakula jolali kila siku.
Mara nyama, mara samaki, ana mboga 7.
Mm. Mm. Eh?
Kwa nini yeye kila siku yeye mboga zote hizo?
Hadi tembele.
Kwa nini sio wanangu na mimi?
Eh.
Nisaidieni, dunia hii ni kama imenielemea.
Eh?
Yaani dunia hii imeniandama mimi tu, nakosa amani kwa sababu ya fulani.
Eh. Mchawi analia.
Analia, anaenda anakaa pale kwenye madhabahu, anabembelezwa, pole, nisaidie. Yaani anatoa machozi yasiyo ya kawaida.
Mm.
Anasema dunia ni kama watu wanasemaje, dunia imefanyaje? Imemwelemea.
Imemwelemea.
Amina.
Mm.
Au imemkataa kwa sababu ya fulani.
Mm.
Sasa pale atambembeleza, alafu wataanza kumuuliza, unataka sasa tufanyeje? Huyu adui yako aweje? Haiwezekani uwe siku zote mwenzetu uumie, tukusaidie na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio pale atakaposema nataka hiyo harufu ikome.
Mm.
Kuanzia leo nyumba ile pasisikiwe na harufu ya nyama ya ng'ombe au kitimoto, pasikiwe na samaki nzuri, harufu ya samaki isisikike.
Mm.
Kama ni kicheko cha baby sweet honey, leo iwe mwisho.
Mm.
Ukifika pale uonekane we popo, we paka, we mbwa, kunguni.
Potato hamna. Eh. Eh. No. Eh.
Ndio nisikie pale, sitaki. Marufuku ile nyumba, marufuku wale watu wao watembee mtaani, wao wanang'aa mji mzima, wao ni nyota ya asubuhi.
Marufuku hale. Eh.
Yaani ni sisi kule child of morning.
Eh.
Ndio sisi tulikuwa tunaruhusiwa kuwaka asubuhi, tunatoboa, tunapiga mafundo wale vijakazi. Kwa hiyo tunaamua asubuhi ya mtu. Ndio maana omba sana ile alfajiri.
No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nitakwambia mida mizuri ya kuomba.
Amen.
Kuna mingine Yesu ameitaja humu kwa Mathayo 20 pale.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema saa 3, saa 11, saa 9 na saa 6. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kiroho pia ina maana.
Amina.
Sasa tofauti na kuna mida ya kwenye nyota yako. Huo ni kila siku kuna risali moja wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa yule mchawi akishapeleka hiyo kesi kwenye kilinge, kuna vilinge vingine viko kuzimu moja kwa moja, ila sehemu ya Tartarus ile ni sehemu ambayo kuna vyama vingi tu na kuna vingine juu ya makaburi humu duniani, lakini ni milango ya kuzimu.
Makaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Moja ya milango ya kuzimu ni makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposikia Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda.
Eh.
Milango ya kuzimu ni ipi?
Mm.
Ni makaburi.
Mm.
Milango ya kuzimu ni choo. Milango ya kuzimu ni sehemu yoyote yenye maji machafu. Pale watu wanapooga yale maji yanayotiririka yale, unakuta amepita hivi yanatiririka, hilo ni lango.
Eh.
Mchawi hapo anaweza akapita.
Eh.
Yaani akiona maji machafu kwenye mtaro ni lango la kuzimu. Pia malango mengine ya kuzimu sebuleni pale au katikati ya chumba unachokaa pale, akikaa mkao wa kapa au akakaa mkao wa ule wa nani wa aura, uchawi wa aura, akikaa ule mkao anaondoka, anasafiri.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mingi, lakini hiyo ni michache. Vyanzo vya maji pia ni milango ya kuzimu. Njia panda dume na jike ni milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana pale njia panda dume ukienda na nazi kichogo, mchawi akienda nayo ile nazi kichogo akaipasua pale kwa dua maalum, anazama, naenda kuzimu. Njia panda jike akienda na nazi mduara anaipiga pale, anazama.
Njapanda jike ndio hapo.
Njia panda jike ni zile njia zinazogawanyika kwa mbili, yaani shufa, namba shufa, yaani unakuta ile zimekutana njia nne au njia mbili tu.
Mm. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana 2 4 6, hiyo inaitwa njia panda jike, na hiyo njia panda inatumika sana kugawanya ndoa, kumkupa mume asiye wako na kukupa mke asiye wako.
Ile hali wa kwako anamilikiwa na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna uwezekano wa kupewa mume ambaye sio wa kwako.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio muda hapa nitaruhusu maswali. Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuachanishwa na mtu kupitia njia panda jike, kuachanishwa na bosi kazini. Uchawi ule unafanyika njia panda jike. Mchawi anachukua, anakuja anavamia kwenye ndoto zako wewe, au usiku anakunyoa nywele za sehemu za siri. Unanyoa, wengine hamjikagui.
Unaondoka nazo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anachukua zile, anaondoka nazo, au anachukua nywele za utosini au nywele za kichogoni au za katikati, zote zinatumika. Na akikushindwa kabisa na ulinzi, wanaenda saluni ulionyoa, saluni uliosuka. Mnaposuka pale, kuweni makini. Wengine ni mawakala wa shetani. Wachawi wako tayari kununua zile nywele zile. Anaambia mwanangu, we na dili la 700,000 hapa, nipe nywele, taka nywele za fulani, huyu fulani, ili dili ukinifanikisha nitakupa hiyo 700,000, nitakupa pia na sehemu ya siri ya kiume kama zawadi, sausage.
Nipe nywele hizo.
Bwana Yesu asifiwe. Au moyo wa mtoto, mradi tu unipe hiyo, huyu na kazi naye kubwa. Kwa hiyo anaingia mapatano, yule jamaa anafanya kama anakunyoa na kunyoa, kumbe ashapewa dili na mchawi mwenzie. Kwa hiyo siku unapoondoka na zile nywele, kwanza wewe ukinyoa ukiondoka pale anazitenga za kwako haraka. Anazienda anazifunga fundo kwenye kitambaa maalum cheupe au cheusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Humu mnapokaa wakati mwingine subiria. Umetoka kunyoa, subiria mpaka mtu mwingine aingie. Nywele basi zitachanganyikana. Wakichagua chagua wanapata shida, wapati zote. Ila anayechukua zote ndio mbaya, sababu akili ni nini?
Nywele.
Nywele, si ndio? Kwa hiyo wewe akikuachanisha ndoa, ujue anakupiga fundo la ufahamu. Ukimwona mke wako kama paka, ukiona mume wako kama kunguni, kiroboto.